Karibu katika Dira ya Magwiji siku ya leo. Naitwa Wanjiru Mbugua na mtangazaji wetu wa ishara ni Bwana Byron Abuli. Viongozi wa chama cha UDA wametoa wito wa utulivu miongoni mwa wajumbe wa chama hicho kufuatia kuahirishwa kwa uchaguzi wa wenyekiti wa kaunti ya Nairobi. Haya yanajiri kufuatia maandamano ya wajumbe wanaomuunga mkono gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na wale wanaomuunga mkono mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya wanaowania wadhifa huo. Uchaguzi mkuu uliotaratibiwa kuandaliwa hivi leo uliahirishwa tena baada ya jopo la kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa kusitisha shughuli hiyo. Na jinsi mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anavyotuarifu, jopo hilo linatarajiwa kutoa mwelekezo kuhusu suala hilo siku ya Jumatatu.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa huku wajumbe wanaoegemea upande wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wakiandamana. Hali ilikuwa sawia na wajumbe wa mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya kufuatia kuhairishwa kwa uchaguzi. Wajumbe hao walikusanyika katika makao makuu ya chama hicho kando ya barabara ya Ngong kushinikiza majibu kufuatia kuhairishwa kwa uchaguzi huo wa leo. Wafuasi wa Sakaja walilalamika kufuatia kuahirishwa kwa uchaguzi huo kwa mara ya tatu,
Tumeambiwa ati election ni kesho. Saa hii tunakaa chini hivi tunaanza kuona ati election imesimamishwa.
Tumekasirika sana kwa sababu hii ni mara ya pili kusimamishiwa election yetu. Juzi walitoa circular wakasema kesho tutakuwa Bomas. Leo tunaona cancellation kwa simu.
huku wajumbe wanaomuunga mkono Gakuya wakitafuta hatua itakayochukuliwa.
We did our elections at the polling centers well, at the ward level well, at constituency level well. But when it came into county elections, I don't know what happened. They have postponed these elections for more than 3 times.
And we want our rights as people of Nairobi. As PWDs, we want our rights. As youth, we want our rights. As members, we want our rights.
Let them come out. We are ready to vote. Not like yesterday, we've been ready to vote. Right now, we've come from Naivasha.
Watupatie hata kama ni leo saa hii afternoon, tuko ready kwenda Bomas kufanya hii uchaguzi.
Naibu mwenyekiti wa bodi ya taifa ya uchaguzi wa chama hicho Veronica Chebet alitoa wito wa uvumilivu kufuatia agizo la jopo la kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa la kusitisha shughuli hiyo baada ya malalamishi yaliyowasilishwa na Chalo Margaret aliyegundua kuwa jina lake haliko katika orodha ya wapiga kura.
Both parties were here. We talked to them and we told them we need to have some more time for preparation, and they agreed. We gave them the dates which were to be done today. However, because of the court order, we had to stop. So the gadgets are ready, and all the delegates' details, we have them in our gadgets. We are very much ready. It's only that we must obey the court orders.
Kesi hiyo itasikilizwa mtandaoni Jumatatu ijayo saa 10 alasiri.
In the instance that we are served with a court order because one party feels they have been aggrieved in one way or the other, we have a duty to obey court orders. Yeah, and that is exactly what has happened here today. There are many other places where court orders have come, and I'll give you an example, like in West Pokot. We were to proceed in West Pokot like 2 weeks ago to conduct the constituency elections. Somebody went to court and the elections were stopped. But fortunately, the matter was heard 2 days ago.
And of course, when two people are competing, there must be some frictions. This one is scared of this one winning. This one is also scared of the other.
Mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya uchaguzi wa UDA Anthony Mwaura amezihakikishia pande zote mbili kwamba suala hilo likishughulikiwa, wajumbe 340 watafahamishwa kuhusu tarehe mpya ya uchaguzi. Haya yanajiri wakati wasimamizi wa chama cha UDA wamewaahidi wajumbe hawa kwa uchaguzi huo utaandaliwa hivi karibuni. Abdiaziz Hashim, Dira ya Magwiji.